Mara nyingine ni kualike tena mpenzi mtazamaji wetu katika mfululizo wa vipindi vyetu vipendavyo vya RUWASA Maji Bombani. Katika kipindi kilichopita tuliweza kuona hali ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama mkoa wa Mtwara. Hii leo mpenzi mtazamaji, tuelekee moja kwa moja mkoa wa Ruvuma. Mkoa wa Ruvuma ni mkoa unaopatikana nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Mkoa huu una wakazi zaidi ya 1,700,000. Pamoja na kuwa na vyanzo vingi vya maji kama mito, ziwa Nyasa, bado hali ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama kabla ya ujio wa RUWASA ilikuwa sio ya kuridhisha sana, kwani wakazi wengi wa mkoa huu wamekuwa wakipata adha kubwa sana ya kutafuta huduma ya maji safi na salama. Lakini jambo la kutia moyo, mara baada ya RUWASA kuanza utekelezaji wake mkoani humo, hali imekuwa ya kuridhisha kwa kiwango kikubwa, na hivi sasa wakazi wengi wa mkoa huu wana uhakika wa kupata huduma ya maji safi na salama tena ya kutosheleza. Mhandisi Mathias Pancras, kaimu meneja wa RUWASA wilaya Songea, hapa anazungumzia hali walioikuta kulinganisha na sasa, na pia anaelezea malengo yao waliojiwekea.
Kabla RUWASA haijaanza kufanya kazi, asilimia ya upatikanaji wa huduma ya maji ilikuwa ni asilimia 61.3, lakini baada ya RUWASA kuanza hadi sasa hivi tuna asilimia 68.2. Kwa hiyo unaweza ukaona RUWASA ilivyofanya kazi kubwa kwa muda mfupi, lakini pia imeweza kutekeleza miradi mingi kwa muda mfupi, tofauti na ilivyokuwa zamani. Miradi ilikuwa inatekelezwa kwa muda mrefu. Tunategemea miradi ambayo inaendelea kwa sasa hivi itaongeza asilimia na kufikia 77, kwa maana ya kuna watu 18,000 watakuwa wameongezeka kama ilivyokuwa kwenye lengo la ilani ya uchaguzi kwamba wananchi waishio vijijini watakuwa na asilimia 85 ya upatikanaji wa maji. Kama wilaya tunaendelea kuiwekea mipango kwenye bajeti vijiji 28 ambavyo havijapata miradi ili iweze kupata miradi na kuongeza upatikanaji wa huduma ya maji.
Wakazi wa maeneo mbalimbali wilaya Songea wana yapi ya kusema mara baada ya RUWASA kuwasogezea huduma karibu?
Kupitia mradi huu napenda sana kuishukuru serikali yetu. Tunamshukuru sana rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu, rais wa sasa. Tunamshukuru pia Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Madaba, Mheshimiwa Joseph Kizito Mhagama. Tunamshukuru pia diwani wetu Mheshimiwa Olaf Wendel Pili kwa jitihada hizi ambazo wamezifanya. Pia kwa namna ya pekee sana tunawashukuru RUWASA kwa kutuletea huduma hii ya maji. Kwa kweli imekuwa mkombozi kwetu. Sasa hivi shughuli zetu tunafanya kwa wakati, hata ukienda shambani unarudi huna hofu tena. Lakini zamani tulikuwa tunafanya kazi kwa shida, kwa sababu inabidi uwae nyumbani, sijui uende kwa jirani ukaombe maji kabla ya muda. Labda utakuta wenzako wameshaomba maji yameisha kwenye kisima, kwa hiyo wahi kurudi ukaombe maji kwa jirani uweze kupata maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani.
Kabla ya kutuletea huu mradi wa RUWASA, kwa mimi nyumbani kwangu niliamua kuchimba kisima kutokana na tabu ya maji, kwa sababu maji tulikuwa tunaamka saa 8 za usiku kukinga. Kwa hiyo nikaamua kuchimba kisima, ndicho ambacho kilikuwa kinanisaidia kupata maji. Kwa hiyo kwa saa hizi tunashukuru huu mradi kwamba tunaweza kufanya mambo mengine, tunapata maji muda wote kama mnavyoona. Kwa hiyo muda wote masaa 24 maji yapo, shughuli mbalimbali zinaendelea.
Kabla ya huu mradi tulikuwa tunapata maji kwenye visima na hata mtoni pia. Lakini baada ya kuja huu mradi, mimi mwenyewe nina kisima, lakini kiukweli yani yale maji ya kisima yanasumbua, yani ni magumu kwa sababu inabidi lazima nitumie nguvu kuyavuta. Lakini nikifika hapa bombani ndio kama hivi, unakuja unafungua tu maji, dakika chache umesharudi nyumbani. Yani tunashukuru sana mradi huu wa RUWASA kwa kuliona hili kutetea wananchi haya maji. Yani tulikuwa tunapata shida sana kama akina mama, tulikuwa tunapata shida sana, lakini kufikia hii hapa, kufikia hili lengo ambalo wametuona, kwa kweli tuna kila sababu za kuwashukuru.
Mwanzo kabla ya mradi huu wa maji, sisi wananchi wa Madaba tulikuwa tunapata shida sana ya maji.
Maana wamama tulikuwa tunaamka saa 8 usiku kuchota maji. Itakapofika saa 12 maji yamekata, hatuna maji. Saa hizi tunashukuru sana serikali ya awamu ya 5 tumepata maji, na wasimamizi wa RUWASA tunawashukuru sana, maana wamekuwa waaminifu sana, wamesimamia vizuri mpaka saa hizi tulipofika.
Kwa kweli huu mradi wa maji tumeupokea kwa furaha kubwa sana, na furaha hii imetokana na kwamba kabla ya mradi huu kulikuwa na shida sana na kulikuwa na tatizo kubwa la maji katika kata yetu hii, kata yangu hii ya Lituta ambayo ipo kwenye halmashauri hii ya Madaba. Wananchi wa kata ya Lituta kupitia vijiji vyake vitatu, kijiji cha Lituta, kijiji cha Mtepa na Kipingo, maeneo haya yote yalikuwa na shida kubwa sana ya maji, na wananchi wetu wa maeneo haya walikuwa wanapata maji kwa shida, kwa kuyatafuta kwenye mabomba ya mwanzo, na wengine walikuwa bado wanachota maji mtoni. Lakini baada ya serikali hii ya awamu ya 5 kutupatia fedha kwa ajili ya kutekeleza mradi huu, wananchi tulipokea mradi huu kwa furaha kubwa sana, kiasi cha shilingi bilioni 1.3. Na baada ya kupata hizo fedha, wenzetu wa RUWASA wamejitahidi kusimamia kwa karibu sana kuhakikisha kwamba wanautekeleza huu mradi na sasa tunapata maji.
Mtazamaji, na sasa tuelekee wilayani Namtumbo. Wilaya ya Namtumbo ni wilaya nyingine iliyokuwa na adha kubwa sana ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama ya kutosheleza. Meneja wa RUWASA wilaya ya Namtumbo ndugu David Mkondia naye anaeleza miradi wanayoitekeleza kwa sasa.
Mwaka 2019 wilaya iliweza kupokea jumla ya miradi minne mikubwa kutoka halmashauri ya wilaya Namtumbo, na thamani ya gharama ya miradi hiyo ilikuwa ni bilioni 11.5, na mpaka sasa RUWASA imeweza kukamilisha mradi mmoja ambao ndio huu mradi ambao tupo hapa, mradi wa Mkongo Gulioni na Imba, lakini ipo katika ukamilishaji wa miradi mitatu: mradi wa maji Litola Kumbala, mradi wa maji Likuyu Sekamaganga pamoja na mradi wa maji Luimbalilo na Ikesi. RUWASA kupitia programu mbalimbali inaendelea na utekelezaji wa miradi, kwa maana tuna programu ya P4R ambayo mpaka sasa tulikuwa tuna miradi mitano, tumeweza kukamilisha mradi mmoja na miradi minne ipo katika hatua ya mwisho ya ukamilishaji. Kwa ujumla tunaishukuru serikali kwa kuweza kufanikisha ukamilishaji wa hii miradi na hatua ambazo zinaendelea. Kimsingi RUWASA katika kuhakikisha kwamba inafikia lengo la kitaifa la asilimia 85 ya upatikanaji huduma ya maji maeneo ya vijijini, RUWASA imepanga kujenga miradi mipya, lakini imepanga kufanya ukarabati pamoja na utanuzi wa miradi ya maji. Sambamba na hilo, RUWASA imejikita katika kuimarisha vyombo vya watumia maji ngazi ya jamii, yani CBUSO, ili kuwa na uendelevu wa miradi hii pindi inapokamilika.
Wakazi wa wilaya ya Namtumbo nao hawakuwa nyuma kuonyesha furaha zao juu ya huduma ya maji safi na salama wanayoipata kwa sasa, na pia walionyesha kufurahishwa na gharama walizojiwekea kulipia ankara za maji kila kaya.
Tulikuwa napata tabu ya kutafuta maji, tulikuwa tunaenda mtoni kabisa kuchota maji. Watu wenye hela walikuwa wanachota kwenye mapikipiki, walikoanzia ni shilingi 1000, lakini mwisho wa siku mpaka 2000 walikuwa wanauza maji. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto kubwa sana kupitia haya maji kiujumla. Baada ya serikali kukamilisha huu mradi, kweli hali sio mbaya, tunapata maji vizuri, isipo tu kuna changamoto ya mabomba, mara nyingi huwaga yanapasuka pasuka na maji, mvua kubwa inaponyesha mabomba yanapasuka. Changamoto ipo ni hiyo, lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu maji tunapata vizuri.
Kabla maji RUWASA hayajafika hapa Mkongo tulikuwa na shida ya maji. Kwa kweli maji tulikuwa tunayatoa Litope Nyundo kuyaleta majumbani huku. Baada ya hapo changamoto tuliyokuwa tunaipata, madereva yebo tukiwatuma maji Litope Nyundo tunatoa 1500 lile jaba moja. Baadaye kwenda kwenda tulikuwa tunatoa 2000 jaba moja. Lakini baada ya kutuletea mradi wa maji RUWASA, nafikiri hali imekuwa nzuri, tunachota maji, maji ni mengi kwa wingi sana. Kwa hiyo maji tunayatoa bombani tunapeleka ndani mwetu, haina shida tena, tunashika mkononi, hatutwiki kichwani.
Utumiaji maji hapa kila kaya tunatoa 1500 kwa mwezi.
Tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea mradi mkubwa huu wa Mkongo, Gulioni na Naimba ambao unatoa maji kwa ufanisi mkubwa zaidi. Utaratibu ambao tulikubaliana kulingana na sheria namba 5 ya mwaka 2019 ambaye jumuiya ina katiba ambayo inaendesha huu mradi ni kwamba kila kaya itachangia kiasi cha shilingi 1500 ikiwa ni malipo ya mwezi kwa hizi domestic point ambazo wananchi wanachota maji. Kwa hiyo utaratibu huo umekubaliwa na wananchi wote na wananchi wanachangia maji.
Kulikuwa na tabu kubwa sana ya maji kwa sababu kabla ya huu mradi wananchi walikuwa wanachukua umbali mkubwa sana kufata maji. Lakini pia katika kufata hayo maji, maji yalikuwa sio masafi na sio salama. Lakini tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea huu mradi na hatimaye wananchi wanapata maji kwa umbali mdogo, tena maji yakiwa safi na salama. Katika hilo nichukue nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa kijiji cha Mkongo kuishukuru sana serikali, lakini pia nishukuru sana wakala wa maji vijijini RUWASA kwa kuweza kukamilisha mradi huu kwa muda mfupi tofauti na awali ambapo mradi ulikuwa chini ya mkandarasi.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha RUWASA Maji Bombani, na sasa tuelekee wilaya ya Tunduru. Wilaya ya Tunduru ni wilaya nyingine tuliyoweza kuitembelea. Pamoja na umuhimu wa kilimo, bado wakazi wa wilaya ya Tunduru walikuwa wanapata adha kubwa sana ya kutafuta maji safi na salama. Hapa kaimu meneja wa RUWASA wilaya ya Tunduru, ndugu Emmanuel Mfoi, anaelezea hali ya upatikanaji wa maji safi na salama.
Kwa ujumla wilaya ya Tunduru ina vijiji 157. Kati ya vijiji 157, vijiji vilivyofikiwa na huduma ya maji ni vijiji 127. Kwa hiyo bado tuna kazi kupeleka maji kwenye vijiji vingine hivyo ambavyo ni vinakaribia vijiji 40. Na kwa asilimia wananchi wamefikiwa kwa huduma ya maji asilimia 62. RUWASA wilaya ya Tunduru tunatekeleza miradi mbalimbali kupitia mpango wa malipo kwa matokeo P4R, kuna mpango wa PBR na fedha za mfuko. Kupitia mpango wa P4R tumetekeleza miradi 8 kwa mwaka huu wa fedha. Miradi ya maji na Masakata, na mradi wa maji na Somba, na mradi wa maji Mkoela, kuna mradi wa maji Sisi kwa Sisi, kuna mradi wa maji na Ndembo, mradi wa maji Milonde na mradi wa maji Chiwana pamoja na Mbesa. Na kwa P4R status ya miradi yote hiyo mingi imeshakamilika. Miradi 6 imekamilika kwa asilimia 100, miwili ipo katika hatua za umaliziaji, ukiwemo mradi wa maji na Masakata na Milonde. Na jumla ya vijiji vyote ambavyo vinatekelezwa miradi sasa hivi ni viko vijiji, sababu kuna baadhi ya mradi unahudumia vijiji zaidi ya viwili au zaidi ya kimoja. Kwa hiyo jumla ya vijiji vipo 18.
Akiendelea na mazungumzo yake, kaimu meneja wa RUWASA wilaya Tunduru anaelezea matarajio waliojiwekea ili kuweza kufikia malengo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kuhakikisha ifikapo mwaka 2025 upatikanaji wa maji kufikia zaidi ya asilimia 85 vijijini.
Tuna imani kwamba kufikia 2025 RUWASA Tunduru tutavuka ile mkataba ambao tumewekeana kutekeleza ile ilani kwamba inatakiwa tuwe asilimia 85, tufikie asilimia 85. Sisi tuna imani kwamba tutavuka asilimia 85, huenda tukawa asilimia 90.
Wakazi wa wilaya Tunduru wana yapi ya kutujuza juu ya huduma ya maji safi na salama wanayopata kwa sasa?
Kwanza napenda kushukuru sana kwa mradi wa maji ambao tumeupata kwa sasa. Maana kweli tulikuwa na adha kubwa sana. Yaani kabla ya mradi wa maji, maji tulikuwa tunapata mbali, korongoni, bondeni huko. Na kiuhalisia maji yale hayakuwa salama. Yaani wastani maji yalikuwa ni machafu na wakati mwingi tulikuwa tunapata magonjwa zaidi ya typhoid. Kwa hivyo ilikuwa ni shida. Mama mjuu ni lazima amke saa 11 ili awahi kazini, lazima amke saa 11 kwa ajili ya kufuata maji, arudi ndipo afanye maandalizi ya kwenda shambani. Kwa hivyo kwa saizi kulingana na mradi huu ambao tumeupata, kwa kweli tunashukuru sana serikali. Tunashukuru sana hata kwa chama ambacho kilichoko madarakani, tunajua hiki ndio ukombozi. Hata sasa tunafanya kazi yetu kwa wakati kabisa. Kilimo tunafanya kwa wakati kwa sababu tuna maji tunapata kwa wakati na tunafanya kazi zetu za uzalishaji kama mnavyoona. Mazao saizi yako tayari kwa sababu tulifanya kazi hizo kwa wakati.
Zamani nilikuwa nakwenda mtoni Na sasa Mungu namshukuru hakika kwamba ametuletea mradi wa maji. Mimi nasema hivi, nawashukuru kwanza kwa serikali yangu, viongozi wetu, maana ndio waliotuombea mradi wa RUWASA kufika hapa. Kwa hiyo naomba Mungu awabariki na wazidi kuendelea watusaidie. Hali ya bei ya maji ni ndoo 3 shilingi 100. Wakati huo tulikuwa tunakunywa ndoo moja shilingi 50.
Zamani tulikuwa tunapata maji visimani mtoni huko, na shida zilikuwa kubwa. Tunarudi shambani tumechoka, lakini tunaiari tuchukue ndoo zetu tuende kisimani. Hivi sasa tunashukuru tumepata mradi huu, tunakunywa maji safi na salama. Kwa kweli tunashukuru. Maji tunanunua ndoo 400 ndogo ndogo, ndoo 400. Nafuu, na tunashukuru.
Mimi pia nisimama hapa kama mwenyekiti kwa kuushukuru huu mradi. Kwa wananchi wangu wa kijiji walikuwa wanapata tabu sana juu ya maji. Maji ambako walikuwa wanayafuatilia ni bondeni ambako kidogo kuna mlima mkali kiasi kwamba lita 20 wakichukua kichwani walikuwa wanaumia. Lakini ulipofika huu mradi, wananchi wanaishukuru sana serikali ya awamu ya tano, pia na kushukuru RUWASA kwa ajili ya ukaribu wa maji na kushukuru kuwa kwa sasa hivi wameshatutua ndoo kichwani. Kwa sasa tunachukua mkononi kupeleka majumbani. Na pia na hata tulivyowaelekeza uchangiaji, wananchi wanashukuru kwa gharama nafuu na kwa upatikanaji wa maji salama na kwa unafuu. Lakini walikuwa wanaanza kipindi wanakunywa mtoni, hasa kwa kifuku, walikuwa wanaharisha zaidi. Lakini ilipofikia mradi huu kuanzia na mwezi wa 10 mwaka huu, hali iko shwari kwa wananchi, wako salama, hakuna yale magonjwa ya kuharisha. Kwa hiyo pia ndo wanashukuru zaidi kwa huu mradi, na bado wanaomba waelekeze kuongeza vituo vya BP, kwa sababu kila BP inakuwa na changamoto, watumia maji ni wengi na wamehamasika kwa kuchangia. Wanachoomba ni kuongeza BP ili pengine msongamano usiwepo.
Na mpaka kufikia hapo ndio tumefika mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Usikose kutazama kipindi kijacho ambapo tutakuwa mkoa wa Njombe na kujionea hali ilivyo kwenye upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama. Asanteni na kwaherini.
Tunawashukuru RUWASA kwa kutuletea maji karibu